Naam mtazamaji, karibu tena Bongo 9, mahali ambapo unaweza kujipatia taarifa za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo nimekuandalia uchambuzi ni kwa namna gani Yanga ya Tanzania inaweza kwenda kufuzu hatua ya robo fainali klabu bingwa ya Afrika, ama ni mazingira gani yakitokea basi Yanga hawezi kufuzu kwenda robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika. E bwana, mara baada ya mechi kati ya AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco kuweza kumalizika hapo jana walipokuwa wakicheza na Yanga, basi watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, hususan mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijadili ni kwa namna gani basi wanaweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Sisi kama Bongo 9 ilibidi tuchukue homework na tuweze kupitia kanuni za kafu zenyewe zinasemaje mara baada ya timu kuweza kufungana pointi. Mazingira ambayo tunayazungumzia hapa ni pale mechi ya mwisho Yanga akaweza kushinda dhidi ya JS Kabylie, basi na ile FAR Rabat ya Morocco ikaweza kufungwa na Al Ahly. Kitu cha kwanza ambacho kafu wao wanapenda kukizingatia basi ni aliyekusanya alama nyingi kutoka kwa mwenzake walipokutana, yaani kati ya Yanga pamoja na AS FAR Rabat walipokutana ni nani aliweza kukusanya alama nyingi kuliko mwenzie. Hapa tukiangalia wote hawa basi wameweza kugawana alama 3-3, kwa sababu Yanga alishinda uwanja wa Amani Complex goli 1, lakini pia na AS FAR Rabat ya kule Morocco iliweza kushinda goli 1 huko kwao Morocco. Lakini kipengele cha pili ambacho kafu wao wanapenda kukiangalia ni utofauti wa mabao katika mechi ambazo walikutana, yani mabao waliofungana, ni nani aliweza kufunga mabao mengi. Ukiangalia basi Yanga pamoja na AS FAR Rabat wote wameweza kufungana goli 1-1. Kipengele kingine ambacho kafu wanaweza kukiangalia ni idadi ya mabao ambayo timu ilishinda ikiwa ugenini, yani ni nani ambaye aliweza kushinda mabao mengi akiwa ugenini. Ukiangalia kwenye hii pointi, Yanga na AS FAR Rabat wote waliweza kufungana goli 1-1. Kwa hiyo mpaka sasa katika vipengele ambavyo tumevitaja hakuna mbabe ambaye anaweza kupita. Lakini pia kipengele kingine ambacho kafu wenyewe huwa wanakiangalia ni idadi kubwa ya mabao yaliyofungwa katika kundi zima. Je, ni nani amefunga mabao mengi katika kundi zima? Kwa sasa hivi tunavyozungumza, AS FAR Rabat yeye ndiye ambaye amefunga mabao mengi, na maana Yanga anahitaji kufunga mabao mengi sana katika mechi yake ya mwisho na JS Kabylie ili aweze kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Lakini pia kanuni za kafu zinaendelea kusema kwamba kama vyote vitafanana basi itachezeshwa draw. Kwa hivyo basi, kwa mazingira hayo, Yanga kwa namna yoyote inabidi ashinde mechi yake ya mwisho dhidi ya JS Kabylie na ashinde kwa magoli mengi, lakini pia FAR Rabat wanahitaji kupoteza kule na Al Ahly kwa magoli mengi. Hivyo ndivyo basi itavyokuwa, hivyo ndivyo Yanga anaweza kufuzu hatua ya robo fainali ama Yanga hawezi kufuzu kwenda hatua ya robo fainali.